Bana, in case you don't know, mapema leo ngoma ya Harmonize pamoja na mtu mzima KONTAWA imeweza kuachiwa. Hii ni remix ya nyimbo ya mnyama mkali KONTAWA ambayo inafahamika kama Champions. Kwa mara ya kwanza original song, mtu mzima KONTAWA alimshirikisha mtu mzima Nay wa Mitego. Moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kugusa maisha ya Watanzania wengi, ya watu wengi ambao ni wafuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava. Wengi wameweza kuguswa na mashairi ambayo yanapatikana katika nyimbo hiyo ya mtu mzima KONTAWA. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ameweza kuachia remix akiwa na mnyama mkali Harmonize, lakini moja kati ya kitu ambacho pengine kimeweza kutengeneza hisia tofauti tofauti za mashabiki wengi ni kile kitu ambacho ameweza kukiimba Harmonize humo ndani. In case you don't know, Harmonize humo ndani ameweza kuwatupia vijembe WCB Wasafi. Moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Moja kati ya watu ambao ameweza kuwazungumzia kuwataja humo ndani ni pamoja na Sallam SK, lakini amemtaja Mkubwa Fella pamoja na Tale, na kikubwa ameweza kumbatiza Diamond Platnumz jina jingine ambalo wengine pengine tulikuwa tulifahamu. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuendelea kuhusiana na ngoma hiyo, the way ambavyo imeweza kupokelewa. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha like nobody's business. I think yale you know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. Don't get it twisted. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tunaleta zile information zote ambazo zimekuwa cream. Na maoni yako yamekuwa yanatujenga sana kwa comment section, kwa kutukosoa au kutusifia na kuwa umetisha like nobody's business. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW, ameweza kuweka wazi the way ambavyo aliweza kutoboa mbele ya Tale Mkubwa pamoja na Fella, lakini pia anamtaja pia Diamond Platnumz, anamuita Asek wa Tandale. Kitendo cha Harmonize kuweza kumuita Diamond Asek wa Tandale katika nyimbo hiyo ya KONTAWA, watu wengi wameweza kuhusianisha na the way ambavyo pengine Diamond hivi karibuni ameonekana akitaka kucopy style za msanii Asek kutoka Nigeria, na lakini pia wanafananisha hata kwenye muonekano wao this time around. Kwa hiyo tumepata tena nickname nyingine ya msanii Diamond Platnumz this time around ni Asek wa Tandale. Watu wamekuwa ni wengi ambao wamekuwa wakimkosoa Harmonize kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya, most especially cha kuweza kumkosoa live, moja kati ya watu ambao alimweka kwenye mainstream, au tunaweza tukasema ni moja kati ya watu ambao alimweka kwenye ramani, au moja kati ya watu ambao aliweza kumtengeneza, na si mwingine ni mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Lakini humo ndani pia ameweza kuwataja Chili pamoja na Chidi, Kili pamoja na Chidi kwa kudai kwamba ni watu ambao wengine pengine wenyewe kuendelea kukaa Konde Gang haikuwa bahati. Lakini pia akaweza kwenda mbali na kusema kwamba Anjella kunao watu ambao waliweza kumshika akili mpaka kuweza kumrubuni kwa namna moja ama nyingine, yeye aweze kujitoa katika lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Bana, kuna tetesi ambao zinadai kwamba Anjella moja kati ya watu ambao ameweza kumfikisha kwenye ile stage ambayo yupo ya kuwa na jeuri, kuwa na kiburi, ni mtu mzima Kinasa Msukuma ndiye moja kati ya watu ambao anampa jeuri mtu mzima Anjella mpaka kuweza kupata jeuri ya kuweza kujiondoa chini ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize pia kupitia katika nyimbo hiyo ameamua alivunja ukimya na kudai kwamba kuna watu ambao wamemrubuni Anjella, na anadai kwamba waimbaji this time around katika lebo yake mwenyewe, anazungumzia lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, waimbaji wamebaki wawili tu, akiwa anamaanisha yeye pamoja na mtu mzima Ibrahim na Mpunga, au wengi tukimfahamu kama Ibra Chinga na majina mengi kibao, kijana ambaye alizaliwa mwaka 1998. Na kunavyo vitu vingi sana ambavyo nitazidi kuweza kukujuza kuhusiana na kile ambacho kinazidi kumake headline Time around. Lakini mwishoni mwa video hii kama ambavyo nilikwambia, naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa ni moja kati ya watu ambao umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, drop your comment kwa comment section. If you got a like, just like our content. Tutakuwa umetusupport pakubwa, utatufanya tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile chote ambacho umekuwa na deserve kukipata kutoka kwetu, kutokana kwamba sisi ni watu ambao tulishajitoa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukuletea zile information na infotainment zote kali ambazo ni cream all the way from 255 na nje ya mipaka ya 255 Bongo o Tanzania. Shout nyingi ziende kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, lakini wanetu kutoka 256 Uganda, wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia ni wana ambao unyama wenu unakuwa unatisha like nobody's business, na tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya bana. Sasa vitu ni vingi na muda ni mchache, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapokezi ya ngoma hii ya KONTAWA pamoja na Harmonize ni makubwa sana, pengine yataweza kupita ile original song au original jam au original track ambayo ilitoka kati ya KONTAWA pamoja na mtu mzima Nay wa Mitego bana. Moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo najua una deserve kuweza kuvipata, most especially kuhusiana na mnyama mkali Rajab Abdul Kahali. Utazidi kuvipata kutoka kwetu. Naomba usisahau kutokea maoni yako kama ambavyo nilikwambia hapo before. Napenda kutoa personal appreciation na personal recognition kwa wanetu Angelina Kasembe, Naima na Joe, Bia Mungu Nene, Kafas Nkolongo, Mr. Sinia, Hashim Chaoga. Ni watu ambao wamekuwa wakidropisha comment zao mara kwa mara kwenye comment section, na hiyo sisi inaweza kutupa nguvu ya kuendelea kuchapa kazi na kukuletea ule unyama ambao pengine unastahili kuupata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Ni moja kati ya ngoma ambayo imetengenezwa kwa viwango vikubwa na pengine itaweza kumvuta msanii KONTAWA na kuweza kumfikisha katika level ambazo pengine ana deserve kuwa nazo, kutokana kwamba ni moja kati ya kijana ambaye yuko talented, na tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe tuko wakati wa nyama ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, vitu ni vingi na muda ni mchache, nategemea nipate vitu vingi kutoka kwako ukivishia na mimi kwa comment section, lakini shakaondoa, nitakuwa nikikuletea kile kitu ambacho unastahili kuweza kukipata. What you got to know, I got no more to say about what I can say to thank you for each and everything. Na sign out, boom shakalaka.